Hata kama imebakia masaa mawili kufuturu, lazima ajizuie. Akipata tu bana, tuko katika Ramadhani bana, anaacha hapo kula na mambo yote yanayohusiana yanayoharibu saumu mpaka baada ya kufuturu. Sheikh Uthman, karibu.
Naam, mimi nimekusikia hapo ukisema kwamba
Ndani ya safari. Msafiri sio yule ambaye yuko safarini tu, yani ambaye hajafika anapoelekea. Hata ukifika huko unapoelekea pia bado wewe ni msafiri. Bado ni alimadi ule mji sio unapoishi, bado wewe unahesabika katika hukumu ya msafiri. Kwa hiyo zile hukumu za msafiri zinakuhusu wewe, kupunguza swala zinakuhusu. Kuna ikhtilafu za wanazuoni kwamba je, mwisho wa mtu kuwa ni msafiri, maana mtu amesafiri ameenda katika mji mwingine ambao haishi, anapunguza swala, labda sio hafungi. Haya, je, mwisho wa usafiri wake ni lini? Mshafi anasema siku tatu tu, siku tatu basi. Kwa hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baada ya hapo sio msafiri, afanye nini? Kama swala asiunganishe wala asipunguze swala. Kama saumu basi afunge, ni lazima kwake. Wengine wakasema maadamu yeye ana ile kauli ya musafir bado ipo kwake yeye, la hadda lah, haina ukomo, yeye ni msafiri, msafiri tu.